Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu katika Ayatun wa Hikaya. Jina langu ni Isa Nguchuke. Leo ni siku nyingine ndani ya kipindi hiki ambacho kinakukutanisha na watu kadha wa kadha ambao wana aya tofauti tofauti ambazo hizi aya zina hikaya nyuma yake, maana kwamba zina namna fulani ambazo zinajielezea katika maisha yao, yaani wakizisoma hizi aya au zikisomwa au wakizikuta zimeandikwa pahala, zinakuwa zinaelezea mazingira fulani ambayo yapo katika maisha yao au yaliwahi kutokea au waliyoshuhudia hivyo. Sehemu ambayo tupo, sehemu hii ambayo tumekaa, mimi na mgeni wangu ni katika mgahawa wa Salam Restaurant. Ni mgahawa ambao una provide au unatoa huduma ya vyakula vya halali kabisa vya Kichina, lakini pia vyakula vya Kiafrika. Utakapofika hapa ni sehemu ambayo ni nadhifu, safi kabisa, ipo pahala palipotulia. Maana unajua kuna zile sehemu nyingine unaenda kula chakula lakini yani unapata ile, unajua tulikuwa tunasoma shule noise pollution. Sasa ukitaka kujua noise pollution ni nini, nenda kale chips mtaani mtaani, kuna ndio utaelewa noise pollution. Yaani mpaka ile chips ikiingia tumboni, chips ni ndogo ambayo iko kipande kama kile kikombe cha mtoto, lakini unashiba. Haushibi chips, unashiba kelele, shekhe wangu. Sasa wewe sogea hapa Salam Restaurant, sehemu iliyotulia na imani utakula chakula ushibe kihalali zaidi. Sogea sehemu hii, ipo Masaki, Dar es Salaam. Na hapo baadaye nikipata nafasi nitakusomea menu kadhaa ambazo zipo katika mgahawa huu nadhifu kabisa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Wema.
Kwema kabisa.
Karibu, karibu sana katika Ayatun wa Hikaya.
Asante.
Kwa faida ya watazamaji wanaotutazama muda huu, jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Idi Hanzuruni Idi.
Idi Hanzuruni.
Idi Hanzuruni Idi.
Okay. Ni Hanzuruni au Handhuruni?
Hanzu.
Hanzu kwa zedi.
Hanzuruni ya Z ndio.
Okay. Na hauna jina loko?
Jina langu ndio ile ile. Ukoo wetu ni Idi Selemani, kwa hiyo Idi Hanzuruni Idi naishia hapo.
Sema ile Hanzuruni ndo
La baba kabisa.
limejirudia rudia huko.
Halina sehemu iliyojirudia.
Ni kwa baba.
Yaani kwa baba sasa vile vile.
Idi Hanzuruni ni mtu aliyezaliwa wapi, kakulia wapi, maisha yake mpaka leo hii?
Idi Hanzuruni amezaliwa katika mkoa wa Tabora. Amezaliwa mkoa wa Tabora na hata makuzi yake alianzia Tabora huko huko.
Maana kwamba Mnyamwezi wewe.
Na naam. Pia lakini mimi baba yangu ni mwenye asili ya Kigoma.
Ni Muha.
Manyema.
Manyema, okay.
Kwa hiyo lakini kumekulia Tabora pale na Wanyamwezi, kwa hata sisi tunakaa pia ni Wanyamwezi pia vile. Sometimes nikuta kuuliza na jibu tu Mnyamwezi bwana, hamna shida. Jibu sema kama mimi ni Manyema na kwa haina shida pia.
Sawa.
Wewe nimekulia pale Tabora, maisha yangu ya skuli yalianzia pale pale Tabora, kusoma kuanzia chekechea kwenda darasa la kwanza mpaka darasa la sita. Lakini baadaye baada ya darasa la sita darasa la tano la sita la tano nilihama kutoka mji wa Tabora kisha nikahamia Tanga. Kule na kwenyewe nilisoma darasa la tano mpaka la sita nikahama na kwenyewe sikukaa sana, nikaingia mji wa Dar es Salaam ambako hapa nimesoma kuanzia darasa la sita la saba mpaka kufikia level ya chuo hapa.
Na kama hutojali tunaweza tukajua unasomea nini chuo?
Kwa sasa nasomea masuala mazima ya information and technology. Ndio.
Okay, mashaallah. Unataka kuja kuwa haka baadaye.
Sio mbaya.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Bwana Idi ambaye tupo naye katika Ayatun wa Hikaya. Umeshawahi kukutana na changamoto zozote katika utafutaji wa elimu?
Changamoto zipo. Unajua katika utafutaji wa elimu ni kazi nzito sana, inahitaji subira unajua katika kuifanya. Kuna kufeli, kuna kufaulu, kuna yani purukushani za hapa na pale, kwa hiyo magumu yapo tu.
Allah. Harakati ni nyingi.
Wanasema kila safari haikosi bonde.
Harakati ni nyingi sana, haikosi bonde kabisa,
Na hata kama ni lami basi lazima itakuwa na bumps.
lazima.
Mashaallah, mashaallah. Hiyo ni historia yako kwa mukhtasari. Tuanze hapa katika natamani nijue katika mikoa hii ambayo wewe ulitembea katika maisha, katika kusoma, Uislamu ulikuwaje kipindi hicho na hata sasa hivi umeshawahi kurudi kutembea Tabora?
Ndio narudi sana.
Okay. Uislamu ulikuwaje kipindi hicho na sasa hivi?
Uislamu upo alhamdulillah, nimeukuta ukiwa vizuri, umeendelea na bado unaendelea kuwepo. Vijana watu tumeanza pale tukisoma na bado tunaendelea, tunaona watu wanaendelea kusoma, kwa Uislamu bado unatanuka, na unaendelea kutanuka zaidi na zaidi, kwa sababu ukiachana na watu kusilimu, kuna watu wanaozaliana, watu wanaingia kusoma bado, naona Uislamu bado upo na unaendelea kuwepo. Lakini pia nilipoenda Tanga ni vivyo hivyo, kwa nilikuta zaidi ya mkoa wa huko.
Tanga manake si ndio jiji la, yani kiasili linakuwa hivi. Japokuwa pia Tabora ina historia ya Uislamu.
Sote ina asili ya Uislamu ipo tangu na tangu pale, tangu kina machifu wetu wengine wale walikuwa na katika asili ya Uislamu pia. Nimekuwa Tanga nimekuta hivyo hivyo, lazima tuingie darasani tusome na kadhalika. Dar es Salaam vivyo hivyo, nakuta tayari miji niliyotembea mingi ni ina asili ya Uislamu. Kwa hata namna ya kuna muda unashindwa hata kujitrack, unajitrack wewe sasa, sema je, mimi ndo nimepanda au mimi ndo nimeshuka?
Allahu musta'an. Hii aya ambayo umetuandalia leo hii ipo katika sura gani?
Na hivyo katika sura Duha. Naam.
Allah anasemaje?
Allah anasema wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Masha Allah, masha Allah.
Naam.
Tafsiri yake na
Kwamba Mwenyezi Mungu atakupatia mpaka uridhike.
mpaka uridhike.
Naam.
Unahisi kwa nini hii aya umeichagua kabla hatujaenda katika hikaya? Maana inaweza kuwa kuna mengi ambayo unayo ya kuyazungumza nyuma ya hii aya. Kwa nini umeichagua hii aya?
Kwa kutokana na ile mtiririko wa sura yenyewe mpaka kufikia hapo, unaona Mwenyezi Mungu kwanza nyuma anaapa anaonyesha kuapa katika muda, umeona, lakini baadaye anaotoa ahadi kwamba akhira ama baadaye, wakati wa baadaye utakuwa ni mzuri zaidi ya huu ambao Mwenyezi Mungu anakuwepo nao. Lakini pia mule mule unakuta Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba, na anatuambia sisi kwamba wala katika yale tunayopitia hajatukasirikia wala hajatuchukia, isipokuwa wakati ujao ni bora zaidi kuliko huu, na basi Mwenyezi Mungu atatupa zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunavitamani sisi mpaka tutakaporidhika. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu anaendelea kutuonyesha namna gani ametuneemesha, namna tulivyokuwa nyuma na mpaka leo. Ona, Mwenyezi Mungu anauliza, hatukukuta aliyekuwa wewe ni yatima na tukakupatia makazi. Unakuta tumezaliwa hatujui tutaishi wapi, haujui baadaye maisha yako. Yaani wewe umezaliwa umejikuta upo kwa baba yupo, hujui ametoa wapi maisha, hujui amehangaika vipi, mpaka inafikia time mpaka wanafikia wanajenga, wanakuja na nyinyi mnazaliwa, mnaishi pale palipojenga ama mlipokuwa mmepanga, mnakuwa, mnapata elimu. Yaani unakuta vitu vinatokea wewe mwenyewe hauwezi kuvitrack kujua kwamba sababu ni hii, lakini sababu moja kwa moja inarudi kwamba ni Mwenyezi Mungu ndo anafanya hivi, licha ya kwamba katikati kuna mazito unayapata, lakini hapana, Mwenyezi Mungu anakupatia tu mpaka pale utakaporidhika wewe sasa.
Maana kwamba Allah atakupa.
Allah atakupatia tu, kikubwa ufanye juhudi.
Unahisi katika utafutaji wetu kama ambavyo ulivyosema wala sawfa yutika rabbuka fatarda, ni utafutaji wa aina ipi? Maana tunafahamu kwamba halali kweli ukiifanya inakuwa ni katika namna ambayo utaweza kupata riziki, na ambayo riziki itakuwa ni halali, itakuwa haina makando makando mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utafutaji wetu sisi tunavyotafuta riziki wa Tanzania na au kwa ujumla watu wanaozungumza lugha ya Kiswahili, malengo ya hii aya wanaifikia?
Mimi naamini kwa Mwenyezi Mungu kwa namna alivyojisifu yeye mwenyewe na anavyojiongelea, vyovyote utakavyotafuta utapata, lakini kuna ile ambayo utafutaji wako utakufanya uwe na amani. Unanipata? Sio kwamba kila utafutaji utakapotafuta kwamba utakuishia kuwa na amani. Kuna namna ambayo watu wanatafuta leo, lakini anakuta ni tajiri mwenye vitu vingi, lakini amani ile ya nafsi anaikosa. Umeona? Lakini kuna mtu ni mtafutaji wa kawaida, hana vingi, lakini Mwenyezi Mungu anampa riziki yake, lakini anaridhika, unamwona ameridhika.
Unaona, kuna mwingine bado anataka, lakini utakaji wake ni wa hatari kidogo. Ndani yake kuna mauaji, kuna watu wanauana, mambo ya ushirikina, umeona, wizi, kila kitu unakuta. Sasa ili uone, unakuta ili uridhie, manake ile ya halali itakufanya uridhie. Kwa wenye kufanya katika sisi ambao jamii yetu wenye utawaona, Mwenyezi Mungu anakujalia utawaona namna wanavyokuwa wenye kutafuta riziki yao ya halali, utaona maisha yao utulivu, utaona maisha yao wameridhika na vile walivyo, lakini sio kwamba wamekata tamaa, hapana, isipokuwa watu wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatupatia, acha tufanye vivyo vya halali. Lakini kuna wale wengine utaona sasa huyu hana utulivu kabisa, japo anapata amani hana. Ona mtu mpaka nafikia kipindi sasa mali ni ya kwako, unaitafuta mwenyewe kwa nguvu zako, lakini bado unahitaji bodyguard akulinde kwa ajili ya mali yako tena. Sasa itakuwaje?
Allahu musta'an. Mtazamaji wa Africa TV2, nipo na Bwana Idi hapa tukiongelea aya ambayo ipo katika sura Duha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala sawfa yutika rabbuka fatarda, si ndivyo? Okay. Tuna mapumziko mafupi mtazamaji wa Africa TV, tutakaporudi hapa tutaendelea hapo katika sura hiyo ambayo tupo na Bwana Idi tukizungumzia wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Jina langu ni Isa Nguchuke na hii ni Ayatun wa Hikaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu katika ngo ya pili ya Ayatun wa Hikaya. Nipo na Bwana Idi na tulikuwa tukizungumza juu ya aya ya Qur'an tukufu ambayo ipo katika sura Duha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Ndugu yangu hapa amejaribu kuielezea jinsi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala utoaji wake na ugawaji wake na namna ambavyo anavyotupa yeye, hana mazingira ya kuweza kumbania mtu, ni namna tu wewe ambavyo utaweza kutafuta. Lakini pia akaniambia jambo zuri kwamba utafutaji pia unatofautiana. Watu wanaotafuta halali siku zote wanakuwa na amani, na watu wanaotafuta haramu siku zote wanakuwa wana mitihani mikubwa sana. Na menu hapa ambayo ni ya Salam Restaurant, mgao ambao upo Masaki, Dar es Salaam. Kuna chakula kinaitwa tacos, wraps na shawarma. Aha. Sasa hicho ni Kiingereza mimi nimesoma, kwa hiyo usitafsiri tofauti. Kuna chicken shawarma, kuna chicken avocado wrap, kuna halloumi wrap, kuna tacos fish, kuna tacos beef. Hivi ni vyakula ambavyo ndani yake, kwa mfano hapa naona kuna grilled chicken and avocado, lakini kuna cheese served with salsa and fresh green salad. Wallahi ni vyakula ambavyo ukiviangalia ni vizuri sana, na mimi mwanzoni nilikuwa najua kuna pizza aina moja, lakini nimekutana na kuna pizza, chicken pizza. Sidhani kama ushakula chicken pizza. Bwana, mimi sijawahi kukutana nayo chicken pizza. Ni moja kati ya vyakula ambavyo hapa nilipofika ndo nikaviona. Ni vyakula ambavyo ni halali kabisa. Sogea hapa Masaki, Dar es Salaam, Salam Restaurant, huu mgahawa unatoa huduma ya vyakula hivyo, lakini pia kuna vinywaji tofauti tofauti. Bwana Idi, tuanze hapa. Unajua ukisoma aya ya Qur'ani hii katika maisha yako tangia una mwaka moja au una mwaka mmoja mpaka leo huyu na miaka hiyo ulionayo, ni lazima hapa katikati katika harakati ima ya kutafuta maisha, kutafuta kazi, kuoa mathalan, muda mwingine mtu kama alikuwa na ukuaji, kusoma, ipo sehemu ambayo unasema yani hapa hii aya bwana inatembea katika hii sehemu. Ni katika kipindi gani katika maisha yako, ima kama ni katika kusoma, katika ukuaji, ambapo unaona kwamba wala saufa yutika rabbuka fatardha iliishi?
Maisha yangu yote naona imeishi sana, kwa sababu kwa mfano mimi nina shida ya macho tangu nikiwa mdogo. Unajua wakati nasoma miaka nikiwa mdogo sana, siku mwanzoni wakati niko nyumbani sikuwahi gundua ghafla kwamba nina tatizo la macho, unajua. Lakini nilipokuwa naingia darasani nakaa alafu sioni kile kitu ninachokisoma, naona vitu vibaya,
Unaona ukungu.
yani sioni vizuri, ukungu, hata nikikaa nyuma sioni vizuri. Sasa nitawezaje? Kwa sababu nilitoka nyumbani tulikuwa tunasoma, kwa sababu kulikuwa kuna wenzetu wakubwa walikuwa wanasoma, kwa hiyo tulikuwa tunapitia wao nyumbani, palikuwa na kijiubao Palikuwa kwenye ule ubao unaandikwa herufi. Kwa nimefika kule tayari ushajua kusoma na kuandika. Sasa lakini nimefika darasani, kile kilichoandikwa kule mbele ni kitu gani? Sioni. Lakini namsikia mwalimu anachokisoma nimewahi kukisikia sehemu. Ikanibidi mwalimu aanze kunichukua kuniweka mbele. Miaka inavyozidi kwenda,
Maana kwamba ulivyoingia darasani ulienda backbencher.
sikuwa backbencher, ila
Maana kuna wale vijana ambao wakija kwa mwalimu anawaita, anambia mkamwambie tunamuita sisi.
hapana, sikuwahi kukaa backbencher. Mimi nilikaa maeneo yale nilokaa hayakuwa nyuma wala hayakuwa mbele sana, lakini hata nilipokuja kuwekwa mbele pia nilizidi pia kusogezwa mbele. Ili mradi tu niweze kufanikiwa kupata elimu ya kile ninachokisoma. Nakumbuka kuna kipindi fulani, kuna kipindi nasoma, kuna madamu mmoja kipindi kwa chini sana chekechea. Sasa yeye kila siku anafundisha vizuri, wenzangu wote wanafaulu kwenye chekechea yangu, mimi peke yangu mzee naanguka.
Uelewi.
Yaani sioni kumbe kitu. Sasa kila akiangalia zile namba nilichokiandika na bwana nikaandika tofauti. Baadaye akawa ananisaidia, yeye mwenyewe anaandika kwenye daftari na mimi nafuata. Baadaye akawa ananiambia wenzangu mimi inabidi ni copy kwa wenzangu. Maisha yakaenda hivyo hivyo. Sivai miwani, sifanyi nini, la kwanza, la pili, lakini ndo unajitahidi, utafanyaje?
Na ile uhalisia wanasema kwamba kilio anakijua mliaji.
Anakijua mliaji. Hiyo wale watu wengine wanaona kama masiara vile, kama mimi sioni jamani.
Jamaa vipi bwana, mbona kama anavunga?
Anafanya masiara, lakini baadaye wenzangu wakagundua kweli huyu jamaa haoni kweli mbele.
Haoni, anapata shida, ana shida ya macho.
Kwa hiyo ikabidi sasa kwenye kuongeza kunisaidia na mimi kufanya juhudi nyingine ili kupata kusoma vizuri. Lakini baadaye nikaanza kupata vifaa, nilikuwa natumiaga monocular, kuna shirika moja tusaidia kwa monocular. Naam, kuwepo shirika moja la watu wenye albino wakatupatia, nikawa natumia kwa ajili ya kusomea, umeona, darasani.
Na ile monocular inakuwaje? Ni kama
Ni kidude kama darubini lakini jicho moja.
unakivaa.
Kwa sababu ukivai unaweka tu mkononi unashika, unaangalia ubaoni, inavuta maneno, kwa sababu ile si ni binocular kwamba ni bi ni viwili, ile ni mono moja, kwa hiyo ni unaweka kwenye jicho moja, sasa tunavuta tunaweza kuona vizuri, umeona.
Okay. Unakiweka hivi kwenye daftari. Ah, okay, okay. Mono, okay.
Ile ilinisaidia kipindi kile, ikaniongezea hata ile kwamba sio tena mpaka nimsubiri fulani aandike notes nimalize. Japo na yenyewe mwanzoni kwa changamoto, kwa sababu hujazoea, uangalie umegeuza herufi, umeangalia, kwa changamoto. Lakini kadri ninavyokwenda mbele, hata mpaka leo najisema ile inafanya kazi kwenye maisha yangu.
Inaishi katika maisha.
Kwa sababu katika kile kiwango ambacho inawezekana mtu nilihisi basi tena mimi hapa imeishia, lakini na Mwenyezi Mungu anasema, anakuonyesha hapana, bado hujaridhika na hiyo, sogea mbele tena,
Bado kuna sehemu ipo inakusubiri.
kuna sehemu ipo inakusubiri. Kwa hiyo mpaka uridhie ile sehemu itakayofikia, sababu sio kwamba ile sehemu tu mimi ninayoitaka, yeye Mwenyezi Mungu anaipenda na ataona kwangu itaniridhisha, kwa hiyo atanipa mpaka niridhie. Kwa hiyo katika elimu kila siku kuna kipindi unaanguka, kuna kipindi unarudi, unafanya vizuri. Unaona? Yote hayo unakuta kuna kitu kiliongezeka, nilikuwa sina. Laiti ningekuwa sina kabisa ingekuwa tabu. Unaona, hivyo hivyo.
Unawaambia nini vijana rika kama la kwetu sisi ambao wao katika maisha yetu haya wakiwa wanatafuta riziki, wakiendelea kusoma na vipi, wanapata namna fulani, lakini mtu anaona kama vile kuna kama vile hichi nilichokipata siku stahiki. Unajua, yani unajua kuna tofauti kati ya unachotakiwa kukipata na kila unachokitaka wewe na unachostahili, ni vitu viwili tofauti. Yani mtu anaona kama mimi bwana sikutakiwa kuishia form 4, yani akijitahidi na sita na fail, na sita na fail, na sita na fail, anajaribu biashara wapi bwana, kwa nini bwana mimi sikutakiwa kuwa hapa? Kumbe labda inaweza kuwa Allah akampa muda. Unawaambiaje?
Cha kwanza mimi ninakuwa na principles zangu kama nne, niliwahi kufundishwa sehemu lakini nikazichukua kama kwenye maisha ni vizuri kabisa. Ya kwanza, wewe amini katika Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile la khairi la shari ni la kwake, wala usihofu. Wewe muamini yeye kwamba ndo anayekufanyia kila kitu unachokifanya, unachokipata saizi, tangu umezaliwa mpaka utakapofikia kipindi utafariki, ndio. Lakini cha pili, jiamini na wewe mwenyewe katika kazi zako, usihofu sana. Wewe fanya, sema katika kujiamini, jiamini kwamba wewe unaweza kulifanya jambo fulani. Usikate tamaa kwamba ile siwezi, au kwa sababu nilikuwa sijui, labda kwa sababu sijui kwa sasa hivi, kwa hiyo haiwezekani hata nikajifunza nikajua. Hapana, unaweza ukajifunza ukajua na ukaliweza lile jambo kulifanya. Lakini baada ya kujiamini, Kwamba wewe unaweza na una uwezo wa kufanya jambo, basi fanya kazi kwa bidii katika hilo unalolipata. Umeona, fanya katika kama tunavyosema, lile ambalo umestahili kulipata sasa lifanyie kazi kwa bidii. Ukiachana kwamba kuna jambo ulilihitaji wewe ulilitaka umelikosa, kwa sababu na mimi Mwenyezi Mungu ameninyima hili. Hili sasa hivi nililolipata sasa hivi nilipende na nilifanyie kazi kwa bidii. Ukishafanya kazi kwa bidii, wakati unafanya kazi kwa bidii lazima uwe na subira. Jambo la mwisho na la muhimu, lazima uwe na subira katika hiyo kufanya kazi kwako kwa bidii. Kuna muda utakuwa ni mzuri kwako, kuna muda kuna kupata tabu kwako. Unaona, kuna jambo moja leo kukuta kuna sehemu wameandika kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kumtengeneza askari mzuri, basi lazima atampatia vita nyingi sana apambane, ili mradi awe competitive na strong kwa ajili ya vita. Na kwa lazima unapopewa mtihani wa sasa, maana yake sio kwamba nakufanya wewe uonekane ni failure ama umeshindwa au dhaifu. Hapana, ule unataka ukufundishe kwamba mimi baada ya huu kuna mtihani mwingine unakuja, inawezekana ukawa ni mkubwa zaidi ya huu, lakini kutokana na mazoezi hayo ukawa ni mrahisi.
Unakuandaa na mbinu nilizojifunza huku kule naweza nikatoboa.
Kwa hiyo lazima ujifunze hilo jambo.
Shukrani sana bwana Idi.
Shukran sana pia.
Allah akuzidishie kila la kheri.
Amin.
Karibu tena mara nyingine katika Ayatun wa Hikaya. Tutakapokuita insha Allah usisite kuja, na tumekupata kwa tabu, wewe mwenyewe unajua.
Hamna tabu.
Lakini hatimaye umeweza kufika. Mtazamaji wa Africa TV, nilikuwa na ndugu yangu hapa Bwana Idi ambaye tulikuwa naye katika Ayatun wa Hikaya na tumepita naye. Nadhani wewe umeweza kufaidika kwa hayo ambayo amezungumza. Hii IT ni kozi nyingine, lakini kuna kozi nyingine ambayo umesoma nyuma,
Nishai kupita medicine ndio.
medicine. Kwa hiyo mambo ya dawa dawa haya inshallah.
Inshallah khair, najua.
Maka hapo tunazungumza na daktari.
Nasoma na daktari, tunasoma na mtu wa IT, so
Allahu musta'an, mashaallah. Kwa hiyo daktari IT.
pia
Allah, haka IT.
sawa.
Mashaallah. Mtazamaji wa Africa TV2, nipo mgahawa wa Salam Restaurant, mgahawa unaotoa huduma tofauti tofauti za vyakula vile tofauti tofauti vya Kichina, lakini pia vyakula vya Kiafrika ambavyo ni halali kabisa. Ukifika hapa Masaki, Dar es Salaam, utaweza kupata huduma ya vyakula hivyo. Mpaka siku nyingine, jina langu ni Isa Nguchuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oh.